Neno la Mungu linasema, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 20 mpaka 24. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuweje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mstari wa 24, mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu, nalo neno mlilolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Waraka wa Yohana sura ile ya 5, iliye na Biblia, mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Haleluya! Shangilia Yesu kama unampenda jioni ya leo. Ujumbe wangu jioni ya leo, kipokea Kristo ndani yako atakufanya umpende Mungu. Kimpokea Kristo ndani moyoni, huyo Kristo huyo atakufanya, atanifanya nimpende nani? Mungu. Kila mwanadamu chini ya mbingu kuna mambo anapenda. Nisikia na mtu mmoja anaimba na wanaitikia na wengine asema napenda kulewa. Shangaa sana. Yaani wametunga wimbo kama napenda kulewa. Kwa hata one nisikia kuna mambo napenda. Wengine anapenda season, wengine anapenda dini zao, wengine unasikia yule anapenda waganga sana wa kienyeji. Hata watu wanaweza kusema huyu anapenda ulevi, huyu anapenda waganga, maana ndio kwenda kwa waganga wa Sumbawanga, wa Tanga. Ukisikia kuna mganga amekuja anakimbia naenda, anawapenda. Na wewe utakuwa unaelewa unapenda nini. Chini ya mbingu kuna mambo mengi mwanadamu unaweza ukayapenda, na yoyote unayopenda utaendea, utayashika, utayatenda, maana unayapenda. Kuna wengine hawalali usiku kucha, wako hivi kwenye TV, wanapenda filamu, wanapenda season pati 4 na pati 5. Ndio maana sasa ninavyoongea na wewe kuna mambo unayapenda, lakini hayo yote hayana wokovu wa nafsi yako. Yukaria hilo mwanadamu kikubali aingie ndani ya moyo wako, atakufanya umpende Mungu aliyekuumba, atakufanya ushike amri za Mungu, atakufanya utii maagizo ya Mungu, utembee na sheria ya Baba aliye hai. Haleluya, haleluya. Na mmoja wapo ni wewe, wanadamu wengi hawampendi Mungu ndani ya mioyo yao, ila mdomoni anakwambia nampenda Yesu. Huyo huyo mwongo, huyo huyo mzinzi anasema nampenda mimi Mungu, anayatenda ni ya shetani. Iko neema aingie Kristo moyoni, ili mwanadamu umpende Mungu aliye hai ndani ya moyo wako, tembea na sheria yake, shika amri na maagizo ya Baba aliye hai. Haleluya, haleluya. Wewe ukoje? Yumo Yesu humo ndani? Asipokuwepo Yesu ndani, unasali au hausali, huwezi kumpenda Mungu. Hata ukiambiwa msamehe huyu ni ndugu yako, achilia. Mtu ambaye hampendi Mungu utamsikia, nimsamehe, yeye ndiye aliyenikosea.
Tena mimi sitaongea na huyu milele. Nadhani unaujua umilele. Kutompenda Mungu kuna hasara mwanadamu, kuwa na adui na muumbaji, kuna jehanamu mbele yako. Heri ukitubu ukarejea kwa Baba aliye hai, amejaa neema na rehema, kwa wanaotubu na kurejea. Wewe fikiria hata mzazi wa mwili, eti umezaa mtoto, Mungu amekupa, ulibeba miezi 9 hapo akupendi wewe mzazi, na kuonyesha kwamba akupendi, maana yote unaomwambia wewe hatekelezi. Mwisho wake ni nini? Eti mtoto huyu, eti wazazi, mwisho wa mtoto inakuwa nini? Ni pabaya, wala sio salama. Yuko Baba jioni ya leo akuita mwanadamu, amemtoa Kristo awe fidia wanadamu. Kila anayekubali Kristo aingie moyoni, anaturejesha kwa Baba wao. Tumpende Mungu wa kweli na wa pekee. Unaacha miungu, unaacha mizimu kuipenda, unaacha kupenda waganga wa kienyeji, unaacha kupenda kulewa, unaacha kupenda sizoni, unarejea kwa Baba aliye hai, kutembea na maagizo yake. Hayo ndio yanakuwa amani yetu Bwana. Najua Yesu anabadilisha mwanadamu atoke kwenye yale magagali aliyokuwa amebeba. Unajua mtu unapopenda mauovu ni magagali, matakataka hayo. Ila Yesu hajaingia, haelewi mtu. Hata kwamba haya nayoyapenda, mwisho haya mambo nitaenda motoni milele. Hata akiambiwa shetani anamfanya sielewe, anasema twende na mimi wewe kwenye uzinzi, apate raha. Amekugeuza fahamu, kichwa chini, miguu juu, amekuiba. Geuka leo, rejea kwa Baba aliye, akuondoe kwenye uovu, uchukie mabaya, utende aliyo Baba aliye hai. Wanadamu wengi mambo ambayo Mungu anakataa, wenyewe ndio wanayopenda. Tena shetani anazungumza mle nasi, wanaishi naye. Tena nao walokole, kwambia acha dhambi kwanza, injili zao za kututisha, twende kwenye uzinzi, kumbe anaendea kaswende, kumbe anaendea ukimwi, na anaenda hivyo kutafuta mamalaya hayo na hela mfukoni. Unaona unayopenda. Je, uko salama? Tutarejea kwa Baba wa Roho ili kila mmoja apewe ujira yale aliyotenda. Iko ole ni kilio na kusaga meno aliyekataa kweli. Aliyekataa Kristo anamtaja mdomoni, mshahara upo. Heri ukigeuka ukarejea, maana mlango wa neema hujafungwa. Akiingia Yesu moyoni, atageuza fahamu, atageuza moyo, umwelekee Bwana umbaye nyoyo. Haleluya, haleluya. Yesu anasema Injili ya Yohana 14 mstari wa 20 kwamba ninyi mtatambua, yaani mimi nikiwa ndani yenu nyinyi mtatambua kwamba mimi Kristo nimo ndani ya Baba yangu na mimi nitakuwa ndani yenu. Mtu hawezi akatambua hata kwamba Kristo yuko ndani ya Baba, yaani kwamba napopokea Kristo moyoni maana yake nimempokea Mungu. Hawezi kuelewa. Hata unaposema mpokea Kristo moyoni, haelewi kwamba ndio Mungu, maana Mungu amegawanyika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa Kristo akiingia moyoni, maana yake Mungu ameingia. Mtu anaanza kumjua Kristo kwamba yumo ndani ya Baba, maana yumo ndani yake. Watu wengi anasali haelewi hata Kristo kwamba ni Mungu. Tena wengine niambisha, kwani Yesu ni Mungu gani? Si ni mtu na yeye. Kuna mmoja aliniuliza akasema, si na yeye alikufaga? Sasa Mungu anakufa. Nikasema yeye ile roho alitoa mwenyewe, hakufa kama wewe mwanadamu. Anasema naitoa roho yangu, na ilikuwa kusudi ya Mungu ili tuokoe. Na neno hilo akiingia ndani yako, tampenda Mungu aliye hai, taacha mabaya, taacha uovu, utachukia kazi mbovu. Haleluya, haleluya. Sasa tukiangalia sasa mambo unayofanya, mtu anafanya kazi toka asubuhi mpaka jioni, akipata hela yuko enda kulewa, pata hela yuko kwa mademu, na mpaka unashangaa sasa hayo mwisho wake ni nini? Na anaenda anacheka kwenye mabaya. Hapo ukimwambia mpokee Yesu, mimi na Yesu nampenda, uko naenda kwa wala haujajua kumpenda Yesu. Akiingia ndani ya moyo wako, ndipo utamtambua, ndipo utajua kumpenda Baba aliye hai ni kushika amri zake, ni kumcha na kuacha mabaya moyoni.
Unachukia uovu. Huko ndio kumpenda Mungu. Haleluya, haleluya. Hakuna mwanadamu atakayejua kumpenda Mungu bila Yesu kuingia moyoni. Takuwa na maigizo. Na mimi Yesu nampenda. Ngapi anampenda Yesu? Mikono ananyosha. Huyo huyo mlogi. Mchawi unampenda Yesu. Unampendaje Mungu kuna loga? Unayofanya hayo ni ya Mungu. Wewe mwenyewe unajua muongo. Una hasira, mapepo ya kuzimu ndio yanakuendesha. Hapo ngapi anampenda Yesu? Menyosha mkono, nampenda. Hata hapa nikauliza mkutano wote mikono juu. Unayotenda ni ya Yesu. Yumo Yesu umo kweli. Unashika amri za Mungu. Geuka leo, rejea leo, unaitwa uliko. Yesu aingie ndani ya moyo ili akufanye umjue kwamba yeye yu ndani ya Baba. Akiingia ndani mwako anakufanya ndani ya Mungu aliye hai. Na anasema yaani mtu akinipenda atashika neno langu, na mimi na Baba tutampenda au tutajidhihirisha kwake. Haleluya, haleluya. Nani anajidhihirisha ndani yako? Hata wewe ni shahidi. Shetani anajidhihirisha ndani ya mioyo ya wanadamu kwa sababu ameshika mambo ya shetani na anaongea nao. Ukikuta mama ndani hawaelewani na mume, shetani ameshaongea sana huko. Siku ya kufanyaje? Anajidhihirisha shetani. Kwa nini? Ameshika maelekezo yake, sauti za shetani. Anazungumza naye na anafanya. Achana naye, usiongee naye, sawa shetani. Si shetani atajidhihirisha. Yuko hai, hawezi kubadilisha. Ukishika neno lake na kukaa ndani ya neno, anasema mimi na Baba yangu tutajidhihirisha kwake. Anayeshika neno langu, anayelitendea kazi neno, mimi na Baba tutajidhihirisha. Eti wewe naye anajidhihirisha kwake. Kuna kitu anazungumza ndani mwako. Mtu atakao amekosewa, mle shetani anaanza kuzungumza naye. Wachawi ndio sisemi. Wakati watu wanaongea na shetani, fanya hivi loka, fanya hivi, mtende ile yule, mkoma yule. Nani anayejidhihirisha kwa huyo? Geuka leo, hiyo ni jehanamu, ni mauti ya milele. Tubu leo, acha uchawi, acha uganga, acha mizimu, acha uongo, acha uzinzi. Geuka jioni ya leo, mpe Yesu moyo wako, aingie ndani ya moyo ili akufanye umpende Mungu aliyeumba. Haleluya, haleluya. Mwingine anajivunia eti kwa sababu anafunga na kuomba. Hata waganga wanafunga. Mimi nimewahi kuwa na mgeni mmoja, yeye alikuwa mganga, baadaye akaokoka yule dada. Sasa hivi ni mchungaji, nilikuwa naishi naye pale kwangu. Akaniambia, mchungaji, kufunga kweli sio vigezo kwamba mtu ana Mungu. Anasema yeye alikuwa anafunga siku hizi 3 akiwa mganga, hali hali. Anasema tukiingia kwenye hayo maombi, jua kuna dawa maalum anaenda kuchimba. Anasema kuna wakati wakawa na ratiba ya kwenda kuchimba, wanasafiri kwenda kuchimba dawa, yeye na Wahemba, wa kiume Wahemba na wa kike. Wamefika hiyo eneo porini, waone sasa waganga jinsi wanavyoshika haya mashaki ya kuzimu. Yaani hakuna aibu. Anasema tukawa tumesimama kama hapa, akanielekeza umbali. Dawa ambayo anaenda kuichimbua iko kama pale kwenye mti. Hapa ameshaelekezwa na yale mapepo sasa. Hapa ndio kituo cha kukaa wote. Kwa hiyo kwenda kuchimba kule masharti lazima uende uchi. Unavua nguo zote hapo unaenda. Hapo hamna kuchimba na jembe kama unavyochimba viazi. Akifika pale kucha ang'ate hivi. Hapo amefunga. Yukaria haweza kugeuza maisha yako. Kikao ndani ya Kristo, bali ni neno lake linatupeleka kumjua Mungu, kushika amri za Mungu, tembea na maagizo ya Baba, yanafungua fahamu, anafungua mioyo, imwelekee Bwana aumbaye mioyo, ili tuyajue yaliyo mapenzi ya Baba aliye hai. Sio kufunga. Hata wachawi wanafunga huku wanaroga, hata waganga wanafunga. Tena anasema wamefunga hivyo siku 3, wamechimbua hayo madawa, wanarudi wanavaa nguo kwenda kufungulia mavi ya ng'ombe. Sitajivunia nini kufunga? Ni Yesu pekee mwana wa Mungu aliye hai, akiingia moyoni anageuza moyo wa mwanadamu, umjue Baba aliye hai, uingie kwenye pendo la Mungu aliye hai. Yaani mle moyoni unaanza kumpenda Mungu, Unapenda kusamehe, unaushinda ubaya kwa wema, haushindani na mtu mwovu, hata mtu akuinukie haushindani naye. Kuna unyenyekevu, kuna pendo la Mungu linazungumza mle ndani kwa masamehe. Ushinde ubaya kwa wema, sishindane na mtu mwovu, tunashindana na ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Anazungumza yule unayempenda, anakuelekeza ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakika ndani ya mioyo anatuelekeza yatupasayo, ili tuishi na Mungu aliyetuumba, ili tukae kwenye pendo la Baba aliye hai, mpaka aingie Kristo moyoni. Yaani askofu, sijui mchungaji, si mwinjilisti wa kimataifa, hayupo Yesu ndani, hamna pendo la Mungu. Atajiita mwinjilisti huyu analoga, atajiita mwinjilisti maana hana Yesu. Saa hizi wengi wana mapepo ya utambuzi tu. Atajiita mwinjilisti mwongo, anakata na ganzi. Atajiita mchungaji ana madeni, anakata ganzi. Nishuhudia na mtu mmoja akasema, alikuwepo mchungaji, mimi niliona kuokoka hakupo. Amekopa viatu vyangu kwa watoto shuleni, hapo hela hakurudisha. Ana Yesu ndani na ndani ya leo akiingia moyoni anaondoa dhambi. Bwana anageuza mwanadamu ili ashike amri za Mungu na maagizo yake. Vigezo sio kuitwa mchungaji, na wachungaji hawana Yesu moyoni, na anaitwa mchungaji na ana kundi, si askofu, si padri, si nani. Hivyo ndivyo wanadamu wamepeana kwa Mungu. Ni nafsi ya mwanadamu itasimama mbele zake. Ulitenda nini mwanadamu? Amesema kila goti itapigwa mbele za mwana wa Mungu ili kukiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi. Hatumkane leo, ipo siku ya kupiga goti mbele zake. Hata leo anayekataa moyoni mwangu, mimi simtaki Yesu, nataka uchawi, nataka dini, mimi nataka maelekezo ya ukoo, masamba ndio uliyobeba nani? Ndio maana huna pendo la Mungu. Watu wamebeba vitu vya ajabu ndani ya mioyo yao, wamemkataa Masihi ambaye Mungu amemtoa ili atupeleke kwenye pendo la Mungu, tumjue Mungu aliyetumba. Hawamtaki kabisa, ila mdomoni Bwana asifiwe mpendwa. Acha kuongeza dhambi. Toba, acha njia mbaya mwanadamu. Toba, rejea kwa Baba leo. Amemtoa Yesu afidia, mimi na wewe tuokolewe. Hakika ndani ya mioyo anatueleza elekeza kumpenda Mungu aliye hai. Yaani unaanza mwenyewe kutembea na maagizo ya nani? Ya Mungu, maana Kristo yumo ndani anakuendesha. Wewe unaendeshwa na nani? Nani anazungumza ndani yako? Moyoni umeweka maelekezo ya nani? Unawaza nini? Moyo wako unawaza ya nani? Huyo ndio yumo humo ndani. Je, ni Kristo au yumo shetani anaongea na wewe? Ni mambo ya ajabu na kutisha. Mungu anashangaa mbinguni. Ameumba mwanadamu, anapumua pumzi ya Mungu, lakini ndani ya moyo wake hataki kabisa Mungu. Pumzi ni ya Mungu, na pumzi yenyewe ni kama mpira wanaocheza. Hey, tenga tenga, chukua kasindano nchi, mchezo umeisha. Ndivyo mimi na wewe tulivyo. Pumzi sio yako mwanadamu. Tunatoa hewa chafu, tunavuta safi. Magala nayo Baba wa mbinguni. Heri jioni ya leo kikubali kurejea kwake. Heri leo ukikubali kurejea jioni Yesu, Simba kabila ya Yuda aliye hai, ukikubali aingie moyoni, yeye ni njia ya kutupeleka kumjua Mungu aliyetuumba. Njia sio dini. Watu wengi wanajua eti kumjua Mungu inabidi awe na dini. Mbona na dini bado humjui Mungu? Wala humpendi, bado unafanya mambo ya shetani. Mtu anatoka kwenye dini tena yuko kwenye meza ndefu, zungusha tulivyo. Kwenye dini ulienda kufanyaje? Tena dini zinaambia eti ule unywe usilewe. Hivi kweli anaweza kaenda kilabuni mtu akasema eti ninywe nisilewe? Amekutana na walevi. Kuna amri za ajabu za dini zingine, kunywa usilewe, tuwe na kiasi. Na anasema sisi dini yetu imesema tulewaje. Dini haina hiyo nasi wala haina goti. Utakayepiga goti mbele za Baba aliye hai ni wewe na mimi. Ulitenda nini duniani ili upate mshahara? Danganywa na dini na wanalewa hivyo. Mtu akishakufa eti moto aliwameweka marehemu, hata wiki nzima wakileta wanasema Baba muondoe pabaya. Danganya nini? Ebrania anasema baada ya kifo ni hukumu.
Yaani anaeleweka huyu nitakia aende wapi. Alikaa kwenye pendo la Mungu, shika amri za Mungu, paradiso. Alikuwa analewa na kuroga na kuzini, kuzimu, anasubiri moto milele. Lakini dini zimekwambia je, wewe tutamuombea mpaka unatoa na yeye tuombee marehemu atoke pabaya. Dini tu zinafanya biashara. Na neno lile asiyebadilika anaitwa Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ukiingia ndani yake anaingiza pendo la Baba, anatupeleka tukamjue Mungu aliyetuumba, tukampende Mungu aliyetuumba, tukashika amri za Mungu aliye hai. Hayupo Yesu moyoni, huwezi kushika amri za Mungu, wala maagizo ya Mungu huyajui. Hakuna mwanadamu anayejua eti amjue Mungu na ampende kwa sababu ana dini moyoni. Hakuna kitu cha hivi. Aliye na Yesu moyoni atampenda Baba aliye hai. Aliye na Yesu moyoni atachukia dhambi. Aliye na Yesu moyoni ataushinda ulimwengu. Ni Yesu pekee aliyeshinda kifo na mauti uhai. Akiingia moyoni tunapata nguvu ya kushinda ulimwengu na mambo yake. Na unaona takataka tu ulimwengu haukusumbui. Wewe huwezi kuushinda ulimwengu. Yesu hauna moyoni. Yaani ulimwengu utakwenda na wewe tu. Kila leo kuna mafundisho ulimwengu unafundisha. Watoto wadogo tu wamefundishwa dhambi. Shule ya msingi mtoto tunafanywa uasherati hatari. Kanaingia form 1 kameshajua wanaume, kanabebwa tena baba. Alafu ulimwengu umewafundisha na dunia imewafundisha usipate mimba za utotoni. Kinga. Taishinda bila Yesu binti. Na wanaingia humo watoto wanapewa mpaka vitabu kufundishwa asipokee mimba. Ili aende tu akafanya uasherati, akafanya uzinzi, ndio dunia inavyokuwa. Hauna Yesu utaingia humo binti. Mwisho wake ni nini? Je, kuna usalama kwenye dhambi? Dhambi ni mauti, dhambi ni jehanamu. Yukaria sama zona anaitwa Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Binti akiingia moyoni, mwiko uasherati. Yaani binti awe yuko shule ya msingi akikubali Yesu moyoni, anaanza kuchukia umalaya. Akisikia wanaongea mimi nimepata busi, sijui nimesema itaninunulia China, sijui ile ya kupangusa, anasema haya mimi nishatoka huko. Amepata nguvu ya kushinda ulimwengu na tamaa zake, ya kuishinda dunia na tamaa zake, maana dunia inapita na mambo yake. Yeye anayefanya mapenzi ya Baba ataishi milele. Bwana ndani ya Yesu natoka kwenye tamaa za ulimwengu huu. Hatuishi kwa tamaa, hatuishi kwa mambo ya dunia. Nikiingia pendo la Mungu nampenda Mungu tu. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu atakikupa mambo ya hapa wala huyapendi yenyewe, unampenda yeye. Wewe ukoje? Na moyo wako ni shahidi. Bwana bado unaishi na dhambi. Mbona humpendi Mungu aliyekuumba? Eti amekuumba na pumzi ni yake, afu ni adui. Haki kabisa. Hata kiambiwa cha uchawi anachukia. Ni kukaa kusema watu. Lazima usemwe. Maana wewe ni mtu, lakini mtu sio kwamba umejiweka, umewekwa. Wanadamu tumewekwa. Hata jeuri ya dhambi. Na dhambi imewapa kiburi kama shetani alivyokuwa na kiburi mbinguni, hivyo hivyo mtu aliyebeba shetani ana kiburi mle ndani. Kwa nini? Anadhani upumzi ni ya kwake. Sikiliza mwanadamu, umefugwa, tumewekwa, hatujui siku wala saa atakayokuja mwenye mbingu na nchi. Ataifumua mbingu na dunia na vitu vyote vitafumuliwa pamoja na watenda mabaya. Hapo ndiyo itakuwa komesha kiburi cha wanadamu. Yaani akiwa na kachumba analinga, anatuhela na uchawi, analinga na uchawi. Yaani anatupichwa hapa, anawanda nacho kwamba kwani na shida gani mimi? Hauna shida, unaishi na dhambi. Baba wao humpendi, na ukitoka hapo utaenda kwake, una shida tena kubwa. Unahitaji ufunguliwe, unahitaji uponywe, unahitaji urejee kwa Baba aliye hai. Jioni leo anakuita mama, anakuita kijana, anakuita baba. Ukiingia ndani ya Yesu Kristo, litaingia pendo la Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Anasema mtu anayenipenda mimi atashika neno langu, na mimi na Baba tutampenda au tutajidhihirisha kwake. Unajua kujidhihirisha maana yake kuonekana kwake, kuishi naye. Wewe unaishi na nani?
Kwako wakati unafanya mambo ya shetani. Hatujiite mlokole, hatujiite mchungaji, hatujiite mhubiri. Ni kweli unaweza ukajiita mhubiri, hata watu wanaweza kukuita, lakini je, aweza kujidhihirisha Mungu kwako ikiwa wewe mwenyewe unayatenda sio Mungu aliyokuagiza, sio neno lake? Hayumo kwenye vyeo, yumo kwenye neno lake. Analiangalia neno kwa mwanadamu ili alitimize, aingize pendo lake, akae na mwanadamu. Geuka jioni ya leo, iko neema, aweza kukugeuza, aweza kukuokoa ukatoka kwenye vifungo vya dhambi. Anasema mtu asiyenipenda mimi hashiki neno langu. Mtu asiyenipenda, kushika kunaambatana na kutenda. Kwa mtu asiyempenda Mungu ni yule ambaye hatendei kazi neno la Mungu, hana neno la Mungu, ana maneno ya waganga, ana maneno ya dini. Huyo hampendi Mungu, anapenda dini. Haleluya, haleluya. Na wengi saa hizi wako kwenye dini, hata wachungaji wanatumikia dini. Bwana asifiwe, haleluya. Ngoja nikushuhudie, nilienda kuzika msiba mmoja Misasi. Yule mchungaji alikufa mshirika. Maana nataka nikwambie ni wachungaji wa dini. Sasa mshirika aliyekufa kuna mambo hakutimiza ya dini. Aenda kumwambia sasa amekufa mshirika, sasa siwezi kuzika mimi. 1, 2, 3, marehemu hakutekeleza, dini yetu imezuia. Mtu asiyefanya haya hamna kumzika. Sasa hata marehemu itawamsa. Yaani marehemu wana visasi na marehemu ambaye hayupo. Sasa yule baba ilikuwa bahati nzuri nilifanya huduma naye kwenye simu kumwombea. Kijana wake akanipigia simu, mchungaji, wamegoma dini yetu, wamegoma kuzika baba marehemu. Eti kuna mambo hajayafanya. Na kuna wengine za marehemu mpaka mlipe, ana madeni, lipeni madeni ndio tuzike. Hii ndio inaitwa mchungaji wa dini. Ana maelekezo ya dini. Yeye amesema samehe 7 mara 70, usiposamehe hawezi kusamehewa. Na neno lile akiingia moyoni, wanadamu wanampenda Mungu, wanashika neno la Baba aliye hai, hatushiki maneno ya dini. Nikapanda gari hapa na washirika baadhi, kafika kule bwana. Akuta yeye mchungaji amegoma kuzika, afu yuko kwenye msiba naye amekaa. Hataki kuzika. Dini yake hawezi akaifanyaje, akaiasi. Walikaa kwenye dini wakapanga, mtu akifa hakutoa zaka, sio kufanya usiziki. Ameshika hayo. Pole. Dini haikwenda msalabani wala haina wokovu wa nafsi yako. Hatujiite mchungaji, mbingu sio wachungaji, mbingu ni watakatifu walioacha dhambi, wanaoishi na Yesu moyoni, wako kwenye pendo la Baba aliye hai. Dini haina wokovu na haina mbingu. Saa hizi wachungaji wengi wako kwenye dini zao, wana mambo yao wamepanga, sipotekeleza hivi achana naye huyu. Dini imekuelekeza, umeshika maelekezo ya dini, naipenda dini wewe. Hata Mungu hayumo humo. Hayuko Mungu akukuelekeza zile maiti. Hata angekuwa hai mtu amekosea, anatubu, anasamehewa. Na hata hajaja kwako kuomba msamaha, yampasa mtu mwenda mbinguni asamehe. Aondoe hiyo, aondoe visasi, aondoe manunguniko, aondoe makwazo, maana ni Baba aliye hai, anatenda kazi ndani ya yule aliye na Kristo ndani ya moyo. Hawi na hila, hata we hai au amekutendea jeuri, amekutendea mambo gani, kama Kristo amedhihirishwa ndani mwako, atakuzuia kutomtendea hiyo. Hata kile kueleza shida yako, sema mimi sitekelezi, mbona ulifanyaga hivi? Sio Mungu huyo. Mungu akiwa ndani ya mioyo yetu anatahiri dhambi za moyo, anaondoa za visasi, anaondoa manung'uniko, anaondoa hiyo moyo, anageuza mwanadamu awe mpya. Kafika pale bwana, kawaita, jamani, tunaanza ibada hapa. Wakawa wameendelea kukaa, washirika wale walikuwa wengi sana pale. Kwanza kupiga pambio, piga pambio, piga pambio, kuanza neno. Walikuja wenyewe kama kumi kumi, alishuka roho siku hiyo. Yaani walikuwa wamegoma. Ni nani amekuja kushika, sisi tumegoma. Hapo anaona ni kama mama kamefika. Ikaanza neno. Alishuka roho. Bibi viko mimi nakuja.
Vinakimbia vyenyewe huku wameitwa kwa nakataa, unatania roho wa Mungu wewe. Namna ndani ya hai leo, Simba kabila ya Yuda akiingia moyoni, mwanadamu anakuwa salama Bwana. Ndani ya Yesu Kristo anakuwa salama. Tunatekeleza maagizo ya Baba wa Roho na anatenda kazi yeye ndani, sio dini tena, sio tena wanadamu wamekuelekeza mambo umeyashika. Unashika amri za Mungu, unaingia kwenye pendo la Mungu. Na kuambiwa alikuja vijana wote wanakuja vijana kwa mabinti, baba mama, akashuka roho. Acha uchawi, napeperuka na nyunga usiku kuroga watu, acha. Siku ile kutana na injili. Sasa tuko hivi tu babu. Hapo sasa nimesimama hivi, roho ni ajabu wote ikaona bwana mdogo tudogo tu wote. Yaani ukawa kama moto umeshuka pale wa Roho Mtakatifu, wote wako hivi, umesikia wote. Nasema safi leo Mungu anatembea. Mwana yu hai, anaishi yu hai, aweza kukokoa, aweza kuponya mwanadamu kawa salama Bwana. Ndani ya Yesu Kristo tunakuwa salama salimini. Maana kikaa Yesu ndani anakupeleka kwenye pendo la Mungu. Mungu anadhihirika ndani yako. Uko salama roho na Mungu. Simama kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Ni muda mchache huu umesikia neno ila uzima. Ili mwanadamu aweze kuingia kwenye pendo la Mungu, lazima upokee Kristo moyoni. Yeye ndiye atupeleka kwenye pendo la Baba aliye hai. Unaanza kushika amri za Mungu, tembea na sheria ya Baba aliyekuumba. Unaanza kuonekana ukiendeshwa naye. Anasema mtu anayeshika neno langu, huyo ndiye anayenipenda, na mimi na Baba tutampenda, tutajidhihirisha kwake. Jioni ya leo, taka Kristo akae ndani mwako. Sogea karibu na jukwaa, fumba macho. Akikaa mwana wa Mungu ndani yako,